Kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapokuja kukusanyika pamoja wakati wa misa takatifu ya mchana huu, Mwenyezi Mungu ataongea nasi katika maandiko matakatifu, na kwa namna ya pekee atakapoongea nasi katika Injili yake takatifu atatufundisha kwamba tusichanganye mtindo wa maisha. Na anapotufundisha kuhusu kutokuchanganya mtindo wa maisha, anatumia mifano. Anasema tusishone kiraka cha vazi kuukuu kwenye vazi jipya, na wala tusiweke divai mpya kwenye viriba vikuu au vya zamani. Kwa hiyo hapo kuna kitu kipya na cha zamani, kwamba kitu kipya usikiweke kwenye kitu cha zamani na cha zamani usiweke kwenye kitu kipya. Maana yake anataka kutuambia kwamba tusichanganye mtindo wa maisha. Kuna maisha ya zamani na maisha mapya. Maisha kabla ya ubatizo, tulipomkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, tukaanza maisha mapya baada ya ubatizo. Fundisho ni kwamba tusianze kuishi tena kama vile hatujabatizwa. Lakini vile vile kuna maisha kabla ya kupokea sakramenti, labda kabla ya kupokea Ekaristi, na maisha baada ya kupokea Ekaristi. Tusiishi kama vile hatujapokea Ekaristi. Lakini vile vile kuna maisha kabla ya kufunga ndoa, mtindo wa maisha fulani fulani kabla ya kufunga ndoa, kabla ya kuingia kwenye maisha ya ndoa, na baada ya kuingia kwenye ndoa, ule mtindo wa maisha usiuingize ule kabla ya ndoa ni wa zamani. Sasa baada ya kufunga ndoa unaanza maisha mapya. Hiyo ndio viraka vya zamani na kiraka kipya, nguo ya zamani na nguo mpya, divai ya zamani na divai mpya kwenye viriba vipya. Ndicho hicho Mungu anapenda kutufundisha kwamba tusichanganye mtindo wa maisha kabla hatujapokea sakramenti, kabla hatujawa Wakristo na baada ya kuwa Wakristo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili